Lakini jioni ya leo Yesu amenituma na ujumbe huu unaosema kwamba kuvunja siri, kuvunja siri na ajenda za siri katika ulimwengu wa roho. Kuvunja siri na ajenda za siri na madhabahu za siri katika ulimwengu wa roho. Narudia tena, kuvunja ajenda za siri. Bwana Yesu asifiwe. Kuvunja ajenda za siri, madhabahu za siri ambazo wamekaa katika ulimwengu wa roho wanapambana na wewe. Iko hivi, shetani hawezi kufanya mauaji au kuleta shida kwa mtu bila kuwa na vikao vya ajenda ya siri. Wakienda mahali wanakupeleka kwenye ajenda za siri gizani, wanapeleka ajenda za siri gizani, wanatamka na malengo ya namna ya kukufanya wewe. Wanadamu hao. Na shetani hawezi kufanya kazi bila kuwa na mawakala wanadamu. Wapo, anafanya nao kazi, wanatesa watu wa Mungu wasiokuwa na shida na tatizo lolote. Ajenda za siri za gizani na madhabahu zao. Hakuna ajenda isiyokuwa na madhabahu. Wanahakikisha wanatamka sirini kwamba mtu huyu tumtese, kwamba tumuue kwa matatizo haya, au tumletee tatizo la kuumwa ghafla, au tumletee kifo cha ghafla, au tuharibu uchumi wake ghafla. Asili yake walianza sirini. Wanaweza kawa watatu, wanaweza kawa saba, wanaweza kawa zaidi. Wanakujadili. Mwana wa Mungu, sikia nikwambie, usicheze na ulimwengu wa roho giza. Ulimwengu wa giza upo na umeficha watu, umewatesa watu wa Mungu. Ukijua siri ya ulimwengu wa roho giza, hayo kwako ni madhaifu sana, kwa sababu umejua siri zao. Ayubu sura ya 12, kitabu cha Ayubu ile sura ya 12 na ule mstari wa 22. Ayubu 12:22 asema, huvumbua macho ya siri tokea gizani, na hicho kilicho giza tupu huleta mwangani. Tuendelee mpaka 25. Huyaongeza mataifa na kuyaangamiza, huyaeneza mataifa mbali na kuyaacha. Waondolea moyo wakuu wa watu wa nchi, na kuwapoteza nyikani pasipokuwa na njia. Mstari 25. Wao hupapasa gizani pasipokuwa na mwanga, naye huwafanya kupepesuka kama vile mlevi. Biblia inasema huvumbua mambo ya siri tokea gizani. Mungu anavumbua mambo ya siri tokea gizani. Kuna mambo ya siri ya ulimwengu wa giza. Sisi tuliosimama kutetea ufalme wa Mungu aliye hai, Mungu wa majeshi, Mungu wa majeshi ya Israeli, Mungu wa mbingu na nchi, lazima tulitetee jina la Yesu Kristo na kuwatoa waliofungwa katika vifungo mbalimbali kwa ajenda za siri. Na siku ya leo, ajenda yoyote ya siri walioitengeneza kwa ajili ya maisha yako, iwe ni miaka 20, iwe ni kwa miaka 15, iwe ni miaka 7, iwe ni kuanzia jana usiku, ni mchana wa leo, dakika hii, iko damu ya Yesu tutaituma, itaharibu ajenda zao. Jambo la kwanza, wanapotaka kuleta shida kwenye mtu, jambo la kwanza watu wa gizani na ulimwengu wa giza wanalofanya huwa wanakaa vikao. Sema vikao. Wanakaa vikao, alafu kwenye vikao, wale mliokaa kwenye vikao, watu na ajenda, tunauliza ajenda zetu ngapi?
Sema ajenda zetu tatu. Kwa wanakuwa na ajenda, yamkini ajenda moja tu. Jamani, mnajua tuko kwenye kikao hichi na sisi mnajua ni watu wa ulimwengu wa roho wa namna ya kuharibu. Kwa hiyo unakuta sasa wanakaa wanaanza kujadili, tumemleta huyu mtu, tumeona anaanza kubarikiwa na tunaona nyota yake inang'aa, tunaona anaenda kuolewa, tunaona biashara yake inaenda kuongezeka, tunaona anaenda kujifungua salama na kuleta mtoto, atakuwa rais, atakuwa mbunge, atakuwa mtumishi mkubwa. Tumeona katika ulimwengu wa roho wanakaa kwenye ajenda ya siri, wanajadiliana yale majadiliano yao, alafu wanaanza kuweka vigezo. Wakishaipitisha ile ajenda, wanasema ajenda yetu ni afya. Kwa wanachofanya, wanaanza kurusha roho ya mauti. Wanaweza katuma magonjwa, wanaweza kasababisha ajali, wanaweza kasababisha chochote vile kwamba mtu afe. Na mwingine alipaliwa tonge la ugali akafia humo. Imani kwamba afe. Kakabwa na ugali kwenye koo. Kijijini ndio kuona kijijini kwetu. Watu wakasema no, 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 hapana. Hii sio kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Sikia, shetani siku zote ana ajenda na maisha ya wanadamu na mawakala wake anaotumika nao. Sikia nikwambie, wakala yeyote anayetumika ili kukutesa anafanya kazi na shetani. Wewe ni mwana wa Mungu, unafanya kazi na Mungu. Sasa sikia nikwambie, shetani hajawahi kushinda toka kuumbwa mbingu na nchi. Hajawahi kushindwa. Hajawahi kushinda. Yesu Kristo ndio mshindanaji mkuu na ndio mshika mbio zote. Ana uwezo mkubwa wa kunyamazisha ajenda zote. Sikia nikwambie, ufalme wa ngoja ni jambo tu zuri la kufikiri. Naomba tujifunze tu, tuseme hivi kwamba siku zote shetani ameumbwa na nani? Si kiumbe wa nani? Na majeshi yake wameumbwa na nani? Mapepo yameumbwa na nani? Sina Mungu. Kwa hiyo yote haya yameumbwa na Mungu. Sasa na wanadamu walivyo wajinga wanaoingia kwenye ulimwengu wa giza na kukimbilia utawala wa shetani, wakati shetani mwenyewe kaumbwa na Mungu. Kwa lugha nyingine, wewe unapokuwa ndani ya Yesu Kristo umemshika sawa sawa, kwa hiyo unafanya kazi pamoja na Mungu. Sasa wale wanapokuwa against wewe, Mungu anapigana nao. Ukitamka neno linakuwa, ukitamka neno linafanyika, kwa sababu nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana.
Amina.
Utamwona mtu anahangaika kama ni mchawi. Siku moja nikiwa Tanga kwenye mkutano wa Injili, Mungu akanionyesha nikiwa nimesimama madhabahuni, nikaona kama wingu la mvua zito linakuja, uliokaa na zile wingu jeusi, afu uwanjani, afu nanifuata mimi peke yangu kama nilivyosimama hapa kwenye mimbari. Lile wingu nikaliona linakuja zee, nikasema hivi ni macho yangu au ni nini? Kumbe kuna wamama fulani wamekaa mbele, oh, wana siri ya ajenda na ni waombaji kwenye hiyo huduma. Wametuma lile wingu. Lile wingu lilipokuja, nikaanza kusikia kama kizunguzungu, lakini sema hapa hamna mtu kwenda chini, hapa kuna nakesema natumia mamlaka wingu la kipepo na huo moshi waliotuma na yeyusha kwa damu Yesu. Nilipotoa nikasema kuna watu wametumwa wako ndani ya mkutano huu na ninawaona. Yesu ameniambia ninawaona sahihi. Mmejifunika viungu vichwani, hamtaki neno la Mungu lipite, mna viungu vichwani afu mnaloga.
Amen.
Nikamwambia sikia, nikwambie, nakupa dakika 3, sogea hapo uje utubu. Ilikuwa ni aibu, na ukirudi nyuma unakufa.
Amina.
Kwa sababu Biblia inasema usimwache mwanamke mchawi wala mwanamume mchawi akaishi.
Amen.
Wakaanza kulipuka mapepo ya uchawi, kwa sababu nilijua ni dhambi ya uchawi, sikuwa na shida sana.
Walipofunguka wanasema twende mchungaji tukachome. Au kumbuka ni wana fellowship wa maombi. Wanatesa kanisa hujapata kuona. Mchungaji anatumia nguvu kubwa. Kumbe watu walio nao ni mawakala, wamebeba siri za uchawi, wanaloga kanisa, wanazuia watu kuokoka, walikuwa wanazuia mkutano. Nikauliza maana kujitisha chungu ni nini? Wakasema sikia nikwambie mchungaji, kile chungu nilichokivaa kichwani huwa hatutaki nguvu ya Mungu iingie. Maana kwa kawaida mkiwa kwenye ibada ukisema nguvu za Mungu zishuke, huwa zinashuka kama moto kwenye vichwa vya watu, afu zinaingia ndani, wanakombolewa, wengine wanaokoka, wengine wanafunguliwa. Kwa sababu sisi tumeamua kumtumikia shetani na ni mawakala shetani, huwa tunazuia na viungu vya kichawi. Chungu alichovaa ni kikango, wale mafahamu vikango, kile ambacho kimetengenezwa vizuri kabisa. Huwa tunazuia hiyo nguvu ya Mungu isishuke. Lakini tukisema, ukianza kusema pokea baraka, na sisi tunavua viungu, tunaanza kupokea baraka, zinaingia. Ukisema sasa ni maombi ya kwenda kupokea baraka, anasema tunavua viungu. Nikamwambia kwa mnahangaika, anasema sikia nikwambie, tunamtumikia shetani na vya Mungu tunavitaka. Yaani Biblia inavyosema Mungu awaonyeshea mvua wema na wabaya. Hata sisi mkisema pokea, pamoja na tunaloga, huwa tunapokea. Tunaweka vitu vyetu pembeni, tunaruhusu kwa muda Mungu aingie. Akishaingia baadaye tunamtoa tena, naenda kuua na kunywa damu na kuwa na hasira, naendelea kuloga, naendelea kuharibu. Sikia nikwambie, iko damu ya Yesu Kristo jioni ya leo. Yoyote aliyobeba ajenda ya siri, tunaye Bwana, Bwana wa mabwana, aliyebeba upanga ukatao kuwili, atakata kata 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 wanaokutesa kwa jina la Yesu. Sikia nikwambie, Mungu hajatengeneza ibada kama hizi tuwepo tuombe kawaida kawaida kama watu wa dini. Sisi sio watu wa dini, sisi ni fukua fukua, piga piga, teketeza, haribu, piga, sogea mbele, songa mbele na maisha yako. Hapa kuna Bwana akae nawe. Haji kukaa na wakati una mapepo, una shida, una njaa, una kazi, wachawi wanakutesa. Bwana Yesu anakaa wapi?
Sema tupone Baba.
Atakaa wapi? Watu wajawa na delivered. Biblia inasema lazima ukombozi upite ndani ya mtu. Na ukombozi unapopita, unaweka sheria ya dini pembeni, unaanza kuongozwa na Holy Spirit, unaanza kuongozwa na Roho Mtakatifu. Ndiye anayokupa majibu, ndiye anakuambia kaa, ndiye anakuambia ondoka. Sikia nikwambie, kuna wakati mwingine ukimtegemea Roho Mtakatifu, siri zozote za ulimwengu wa giza Mungu atakuonyesha tu, na atakwambia unajua na kuwinda. Kuna kitu kinatokea, wametuma mapepo, wametuma magonjwa kwenye nyumba yako, wametuma uharibifu kwenye familia yako. Ingia kwenye maombi sahihi, nyanyuka saa 9. Yaani mpendo utakuta saa 9 ndio anakoroma. Saa 9 amelala anakoroma. Hamki hata kuomba. Kuna mwingine akiomba kama kafa, akilala kama kafa. Atashtuka kokoriko. Kumekucha. Mswaki uko wapi? Kama ni kazini, kama ni shule. Bwana Yesu asifiwe. Waliobeba siri za ufalme wa Mungu hawalalilali kila wakati. Dishi lako la kiroho halinasoma vizuri, antena yako iko vizuri. Kama ni wifi haikikatiki katiki ovyo, yani full network.
Amen.
Halali. Siku akilala na pia kuna watu wamekuja nje, kuna watu wamekuja nje wanakutafuta, wasimama kwenye ile kona kama vile unaota, afu nasikia nyanyuka. Kumbe ni taarifa. Unaanza piga kweli kweli, piga kweli kweli. Wanasema alijua saa ngapi? Tulikuwa kwenye ajenda yetu, nani aliyosema? Wanaanza kusema huyu ana Mungu wake. Kwa wanachofanya, wanaingia kwenye ajenda za siri za kuchafua moyo. Kama una mume, unashangaa sikio mume anakuja anakukasirikia, anakupiga na vibao ili usiku usiombe au ingie kwenye nafsi yako akupige. Kama una watoto ni wasumbufu, wanaweza kupitia hata kwa watoto. Mtoto akachemka akaumwa sana usiku, yaani unahangaika na mtoto ili Kusudi wakupige usiombe, maana ukiomba unashindwa kuingia. Hii ndio siri za shetani. Kwa hakuna jambo linatokea bila kuwa na sababu. Hakuna shida inatokea bila kuwa na sababu. Ukiona leo unashindwa kuomba, kuna sababu iliyosababisha usiombe. Walishakupiga mtama, hauwezi kuomba tena, ili wafanye mambo yao ya siri gizani, ili wafanye mambo ya siri. Jioni ya leo, siri yoyote ivunjike kwa jina la Yesu. Ajenda zote zivunjike kwa jina la Yesu. Ajenda zote zivunjike kwa damu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Sema kila ajenda, sema kila ajenda walioiandaa, siri yoyote walioiandaa ninaiteketeza. Simama kwa damu ya Yesu. Sema kila ajenda yoyote ninaiyeyusha kwa damu ya Yesu. Ninaiyeyusha. Ulimwengu wa giza ninauteketeza kwa damu ya Yesu. Mashambulizi yoyote ninayateketeza kwa damu ya Yesu. Kila ufalme wa giza uachie maisha yangu, uachie maisha yangu. Kila roho za uchawi na ushirikina ziachie maisha yangu kwa damu ya Yesu. Kamata sadaka yako ili tumkanyage shetani vizuri. Anza mazoezi. Leo tunafanya mazoezi namna hii. Hata kama bega limepinda, yani wewe endelea tu, hata kama magoti yanauma. Leo tunafanya exercise. Leo tunafanya zoezi la kumpindua pindua shetani na majeshi yake na ufalme wake. Wanazuia mambo yako. Sikia nikwambie, hautazuiliwa. Rikarabosaka. Lazima tusonge mbele, lazima tufanikiwe. Yesu yupo greda, pindua pindua, anazipindua madhabahu zote, anapindua falme zote. Iko damu ya Yesu Kristo inaonena mema katikati yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kamata sadaka yako, sema Bwana Yesu, ninasogea mbele zako, naleta sadaka hii ikanene mema mbele zako, ikavunja ajenda za siri, ikavunja roho za magonjwa, ikavunja roho za mauti, ikavunja roho za uharibifu kwenye maisha yangu kwa damu yako Yesu. Kila ajenda ya siri iachie maisha yangu kupitia sadaka hii, ikapige falme zao, ikapige mamlaka zao kwa damu yako Yesu. Yesu naomba nitetee, Yesu naomba niongeze, naomba niongoze Bwana. Ajenda yoyote ya siri iachie maisha yangu, iachie maisha yangu. Ufalme wako ushuke sasa katika maisha yangu kwa damu yako Yesu, kwa damu yako Yesu, kwa damu yako Yesu, kwa damu yako Yesu. Sema kila ajenda yoyote ninaiteketeza leo kwa damu ya Yesu. Ajenda ya siri ambayo imetengenezwa kwenye maisha yako tunaiharibu kwa damu ya Yesu, tunaharibu kwa damu ya Yesu. Tunaharibu ajenda zote za uchawi na vikao waliokaa na walichokiandika kwamba utafanikiwa, iwe ni mizimu, yawe ni mapepo, wawe ni wachawi, hautafanikiwa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Vunja, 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 vunja ajenda zao. Tunateketeza ajenda za siri katika ulimwengu wa roho, nyaraka walizoandika na mikutano walioandika, makabresa ulimwengu wa giza, masekretari wa ulimwengu wa giza, ma-PS wote wanaoandika minutes zote za vikao, wamesema ataumwa, atakufa, hatafanikiwa. Anza kufuta, anza kufuta, anza kufuta, futa kwa damu ya Yesu nyaraka wameandika jina lako, wamelitolea na sadaka, wamefanya na vikao. Anza kufuta kwa damu ya Yesu. Sema nafuta, nafuta, nafuta. Sema nafuta, sema leo nafuta, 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 nafuta kwa damu ya Yesu. Vikao walizoandika, maneno walioandika, sababu walizoandika, ziwe ni saba za kuleta changamoto, sababu za mauti, sababu za maskini, sababu za uharibifu, sababu zozote tunafuta kwenye maisha yetu, tunafuta kwa damu ya Yesu. Endelea kufuta, hata kama ujue, futa, futa, wamekupeleka.
Unafanya mambo.
Na wataja kuona watu wanaomba. Futa, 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 futa. Hapa tuko ni jeshi la wanambingu, sisi sio watu wa kawaida. Futa, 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 futa. Tunafuta kwa damu Yesu. Tunafuta ajenda na vikao na minsi zao za vikao, tunavichoma choma moto, tunazipasua na Yesu. Endelea kuvunja minisi zao na vikao vyao. Omba, maisha ni ya kwako, mimi nakusaidia tu kuomba.
Wewe ni Mungu
Biblia inasema kwa kinywa mtu anakiri hata kupokea. Futa ajenda zao. Waliandika kifo atakachokuwa nacho, waliandika kwamba utakuwa unafeli kila wakati, hakuna jambo linaenda kwa wakati. Peleka damu ya Yesu, peleka damu ya Yesu, tunapeleka damu ya Yesu, tunapeleka damu ya Yesu. Endelea, unaweza katembea ukaendelea kuomba, endelea kufuta nyaraka zote. Wanasema utakaa ujenge, wanasema utakapata watoto, wanasema watoto wako watakao wafanikiwe, utakaa ushike hela, na wengine wamesema utakuwa maskini mwanzo mwisho, wengine wamesema utakufa kabla ya wakati. Futa mauti zao, futa madolo, tunafuta mauti, tunafuta mauti na mitego yote waliotega tunaitengua, tunategua mitego, tegua, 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 tegua mitego ya ulimwengu wa giza, tegua mitego ya ulimwengu wa giza, tegua, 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 tegua mitego yote ulimwengu wa giza, tegua kwa damu ya Yesu, tegua. Nataka kuona jasiri wa Bwana mwenye hasira ya kiroho anaomba kwa hasira ya kiroho. Tegua, tegua mitego yao na nyaraka zao, peleka damu ya Yesu ikalipe gharama. Tunapeleka damu ya Yesu ikalipe gharama, ikalipe gharama, ikalipe gharama. Damu ya Kalvari, damu ya Kalvari, damu ya Kalvari ikalipe gharama. Tunategua mitego njiani, walioitega mitego ya mauti, mitego ya ajali, mitego ya magonjwa, tunafuta ajenda zao walizoziandika kwamba watoto wetu watakuwa magonjwa, watakuwa wanaumwa. Tunafuta kwa damu ya Yesu. Tuma damu ya Yesu ikalipe gharama. Peleka damu ya Yesu ikalipe gharama. Peleka damu ya Yesu ikalipe gharama. Hiyo damu ya Yesu ikalipe gharama. Hiyo damu ya Yesu ikalipe gharama. Damu ya Kalvari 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 ikalipe gharama. Ikalipe gharama ya afya njema. Ikalipe gharama ya mipango yote. Tunafuta, futa, futa, futa. Sema ninafuta leo, sema, sema. Ninafuta kile walichokiandika kwenye maisha yangu. Kuna watu waliota ndoto za kijijini mpaka leo wanaota ndoto. Mahali ambapo ulikaa unaota watu fulani, ndio hao waliokufanyia kwenye hiyo nyumba, kwenye hicho kijiji, kwenye huo mji. Futa, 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 futa. Hati ya mashtaka tunafuta, tunafuta hati ya mashtaka, chochote walichokiandaa juu ya maisha yetu, juu ya familia zetu, tunafuta mauti, tunafuta magonjwa, tunafuta mauti, tunafuta magonjwa, tunafuta masikini, tunafuta kataliwa. Wengine hawana ndoa, wameshindwa kuolewa, tunafuta. Wengine wamefungwa matumbo ya uzazi, tunafuta kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Wengine maskini wa kutupa mwanzo mwisho, tunafuta kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Tunaachilia moto, tunaachilia moto. Koria mashanda ya mashaka. Baba, ninaachilia damu ya thamani ikanene mema sana. Pokea sifa na utukufu. Naachilia ushindi kwa mtoto wako. Hati ya mashtaka imefutika. Pokea kufunguliwa ndani yako kwa damu ya Yesu Kristo. Wewe ni mshindi na zaidi ya kushinda kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen.